Hii ya nani, Alfred Mutua. Wacha nikwambie Alfred Mutua. Wacha kuambia Kalonzo ati hiyo position yenye yako hakuna kitu itakuja kusaidia. Wacha niweke tu mimi kwangu. Hakuna venye itakuja kusaidia watu wa Ukambani. Wewe kitu ya kwanza wacha nikwambie kabla nikwambie ndio uongee kama mwanaume. Kuna tu mwanamuziki local alikunyang'anya bibi, na akaoa bibi na akazaa naye mtoto. Alikunyang'anya bibi. Sasa wewe unakuja unapishana na Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka ako na familia yake yenye hata hajaisilia kwa mtandao hata amenyang'anywa bibi na mtu. Wewe umenyang'anywa bibi juzi. Ulinyang'anywa bibi ukalia kwa mitandao. Sasa unakuja kutuambia ati lazima aingie kwa broad based government ama aingie kwa serikali ndio labda ndio Ukambani ikwe pamoja. Wewe mwenyewe umekuwa kwa serikali gani? Umekuwa kwa serikali zote. Ni nini umefanya nini Ukambani? Kama si kunyang'anywa bibi na musician. Wewe unanyang'anywa bibi, ukakuja umepatiwa project, ukapatiwa nini ya kupeleka wafanyikazi nje. Umekuja umepeleka watoto wa watu wako kule nini? Kule Saudi Arabia, wengine waliuliwa huko, wengine hata tujue kama wanafanya kazi, ni mateso wanapitia. Unakuja kutuambia maneno ya nani? Ya Kalonzo na nini na serikali. Unajua hii serikali kuingia ni kama umezaa mtoto umemweka kwa dunia, ameanza laana. Laana imeanza mapema. So Alfred Mutua, fanya hivi. Ambia Ruto akushikie ule kijana mwenye alikunyang'anyia bibi. Wacha kutuambia maneno ya Kalonzo Musyoka. Kwani lazima ati serikali mkiingia mnataka kulazimisha watu wengine waingie? Mtu akiwa na msimamo. Unajua Kalonzo Musyoka kutoka hizo serikali zingine alikuwa analazimishwa. Unajua Kalonzo Musyoka anachukuliwa ati ni watermelon, alikuwa analazimishwa. Ingia kwa hii serikali. Inabidi aingie. Akishaingia wanaanza kumuita watermelon. Kwani Kalonzo Musyoka amelazimishwa mara ngapi kwa kila serikali? Haya, hii ya 20 nini? Hii ya Uhuru Kenyatta yenye walikuwa anadanganya Uhuru Kenyatta akiambia Raila ndiye ndiye anakuja kuwa president. Kalonzo Musyoka alikuwa amekataa. Lakini akalazimishwa akaingia huko. Ni matunda gani yenye Kalonzo alipata akiwa ameingia? Sasa wameshikana kwa hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta. Sasa hii ingine wanamlazimisha aingie. Alafu mtu hana hata akili. Ni kama scorpion. Unajua mtu ni kama tu umechukua hii snail umeiwekea chumvi inaisha tu. Hakuna mahali inaweza peleka mtu. Naambia Alfred Mutua, wewe na mchawi tofauti hakuna. Kuingia kwa serikali ya Ruto ni weka, ukiingia kwa serikali ya Ruto wewe ni mchawi. Unakimbianga usiku. Kuingia kwa hii serikali ya Ruto ni kama wewe unakimbianga usiku. Sasa wenye wako kwa hii serikali ya Ruto ni wachawi wote. Hata wajipake mafuta wang'ari, unaona tu wameparara tu wote. Angalia Alfred Mutua anakuja kutuambia ati Kalonzo Musyoka ati ndio maendeleo yaende Ukambani. Kwani magavana wanafanya kazi gani? Wenye wako kwa hiyo serikali wanafanya kazi gani? Wale wenye walikuwa wanapeleka motion wa bunge walikuwa wanafanya nini? Walipeleka Rigathi Gachagua atolewe hii ng'ombe ya nini ya Nyeri. Ni nini walikuwa maendeleo, pesa zenye walikuwa wanapata nini walifanya Ukambani? Alafu sasa leo hii ndio mtu anakaa chini, ameshindwa na kazi alipatiwa na serikali, ameshindwa na bibi, akanyang'anywa, anakuja kutuambia ati sasa Kalonzo aende ashikane na serikali. Mimi Kalonzo kuenda kushikana na hii serikali, nitakuita tu mchawi. Juu serikali ya Ruto ni ya wachawi, si ya watu normal. Hao watu ni wachawi. Na tena ukiangalia watu wenye wako kwa serikali ya William Samoei Ruto, wengi wao wanavuta bangi. Hawako sawa. Hata huyu William Samoei Ruto mwenye unaonanga huyu, wanasema ni mtu wa kanisa. Bwana, unajua mimi kwa kweli mimi ulewa. Unajua William Samoei Ruto analewa, lakini hataki kusema analewa. William Samoei Ruto anavuta bangi. Vitu zenye William Samoei Ruto anafanya ni za kuvuta bangi. Ukiangalia watu wenye kwa hiyo serikali ni wengi wao wanavuta bangi. Sasa ukiona mtu akiniambia sasa Kalonzo aenda huko tena aanze kuvuta bangi, ashindwe cha kufanya, aanze kusifu serikali. Mimi naambia Alfred Mutua, wachana na Kalonzo Musyoka, bila matako imeachana mara mbili. Wacha kutusumbua hapa ukisema ati Kalonzo Musyoka.
Tuambie bibi amerudi. Tuambie bibi yako nimetoka kwa ule musician amerudi. Mtu wa Madrid anakuja anakunyang'anyia bibi. Halafu narudi kwa mwanaume mwenzako ndio unataka kumuongelea. Hata afadhali Wetangula alipigwa na bibi akachukua B3 immediately. Lakini ako sawa. Sasa ni speaker. Lakini wewe ni nini unaweza ongea mbele ya wanaume? Mtu tu kama Mutua anaweza ongea nini mbele ya mtu? Time mingi ni kufanya vitu zake. Bibi sasa anataka mimba, hataki kumpatia kazi yake. Bibi akawa na nyege mingi akachukuliwa. Alafu leo hii anakuja kuleta nyege kwa Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo unataka kumlala? Bwana Kalonzo, ninaambia Kalonzo Musyoka, wewe saa hii vile ulibaki opposition, baki sio hiyo opposition ya kina nani? Rigathi Gachagua yako peke yako. Nimejua hizi serikali zote zenye umekuwa ulikuwa unalazimishwa tufuate. Alafu ndio kwa sababu watu wamekuchukulia wewe ni watermelon. Mbona saa hii hajaruka akaenda kwa hizi serikali? Hiyo ndio swali mnafaa mjiulize. Kumaanisha hizi serikali zote alikuwa anatumika. Ingia ndio atusiwe na watu wengine watusiwi. Mbona Mudavadi wakaingia? Mudavadi waliingia, Kalonzo alibaki nje. Na akakuja akashikana na Raila Amolo Odinga. Wamekuja wamesukuma. Alafu unapata leo hii ati Wajaluo wengine wenye wako na akili ndogo kama panya wanatusi Kalonzo Musyoka. Juu wako kwa serikali. Bwana, nataka kuambia Mutua, wachana na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ako na msimamo yake. Kama unataka maendeleo, uko kwa serikali, fanyia watu wako maendeleo. Bila watu wengine wakiwa kwa serikali wanafanyia watu wao maendeleo.
Okay, unafikiria kwamba ati Kalonzo Musyoka alibetray Raila Amolo Odinga ama juu inasemekana ati ni Kalonzo Musyoka alibetray Raila Amolo Odinga, ndio maana Raila Amolo Odinga amekufa kama hajakuwa president. Wewe kama mwananchi unaweza sema aje? Uko na maoni gani?
Mimi nataka kusema hivi. Kalonzo Musyoka hakuna mahali amebetray Raila Amolo Odinga. Mimi kitu naweza ambia watu kwa ujinga yangu ama kwa uwerevu wangu, nataka kuambia hivi wa Kenya. Hii kitu mnalianga 2007 ati Kalonzo Musyoka alibetray Raila Amolo Odinga, sijui akaingia akaenda kwa serikali ya Kibaki. Mkumbuke pia yeye Raila Amolo Odinga saa ile alikuwa na Ruto. Ruto akimlazimisha, heri watu wakufe lakini uchukue hii kitu. Kama alikuwa mtu mjanja angechukua hiyo kitu hiyo wakati 2007, si ndio? Lakini Kalonzo Musyoka si chanzo cha Kalonzo Musyoka, ni chanzo sisi tuna blame Raila Amolo Odinga pia yeye. Na tuna blame wale watu wenye walikuwa na Raila Amolo Odinga karibu. Juu Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka hakuna mahali walikuwa maagree ati vile Uhuru Kenyatta na Ruto waliagree ati 10-10. Kalonzo Musyoka aliona huyu mzee anaweza kubali kukua kwa serikali na akapatiwa nusu mkate, wakakata nusu mkate. Kalonzo Musyoka akaamua akatoro, akaenda huko. Juzi walikuwa wanataka wakuwe kwa serikali wakiwa wote. Ni wapi penye Kalonzo Musyoka kutoka hiyo wakati amebetray Raila Amolo Odinga? 2019, 2020, 2021 wakikuja hapa Jacaranda wakibuni hii Kenya One Alliance, Kalonzo Musyoka alikuwa ameingia kwa hiyo nini, lakini alilazimishwa na Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, wakamuita wakamuongelesha. Sasa aliingia kwa hiyo serikali, mbona hakukataa aingie akae na William Samoei Ruto na wakuja watengeneza serikali? Sasa hii ya 2007 ndio mnalianga tu Kalonzo Musyoka. 2007 mnalia Kalonzo. Na muangalie makosa ya Raila Amolo Odinga, amwangalie makosa ya mtu ya Raila Amolo Odinga kutoka hizo miaka zote mpaka saa hii. Sasa Kalonzo Musyoka ndio watu wanaonanga tu wanatusi Kalonzo Musyoka, wanatusi Kalonzo Musyoka. Unajua Raila Amolo Odinga hakuwa anataka hii kiti. Hiyo ndio kitu mfae mkikumbuka. Yeye kazi yake ilikuwa a bargain power. Aende kwa meza aseme mimi utanipatia hii, mimi kwa serikali yako utanipatia hii na mimi. Na Kalonzo Musyoka alikuwa anapata nini hapo? Hizo serikali zote amekuwa Raila akiwa wakiingia ndani. Ni nini Kalonzo Musyoka amepata kupitia kwa hizo serikali zenye watu waseme Kalonzo Musyoka alikuwa na betray Raila Amolo Odinga? Kama si tu nyinyi mnataka kuchukua Kalonzo Musyoka ndio mubaya kuliko watu wengine. Kumaanisha hata sasa Kalonzo Musyoka angekuwa kwa serikali ya Ruto, angekuwa amepata kiti na angekuwa amefanya vitu zake kule nini. Lakini si unaona alidanganywa 2020, 2019 alidanganywa na pia yeye akakuja akaingia. Kalonzo Musyoka kuingia 2007, Kalonzo Musyoka kusema anabetrayiwa, watu walikuwa wamekufa wengi. Na watu kukufa wengi, Raila anapatiwa nusu mkate, Kalonzo Musyoka alipatiwa nini? Akaamua akaingia kwa Kibaki.
Sasa ni mali wapi amebetray Raila Amolo Odinga? Wote walibetray, wali nini, walisalitiana. Hakuna mwenye alisaliti mwingine. Mtu mwenye unaweza niambia 2013 mwenye anaweza kuwa labda alisaliti, anaweza kuwa alikuwa na haja na kuuza kura zake 2013 ni nani? Ni huyu nani? Huyu nani? Huyu Mudavadi.
Ndio.
Alipata sijui 300, sijui 200 and what thousand votes.
Votes.
Akauzia nani? Ziliuzwa kwa Uhuru. Mbona kama alikuwa anataka vizuri, anajua vizuri na hizo nini zake zenye anasema ati ndoto, mbona hakuuzia Raila Amolo Odinga? So okay, Raila Amolo Odinga hajasalitiwa na Kalonzo. Raila Amolo Odinga amesalitiwa na watu wengi. Kwanza kwa kudini, kwa viongozi wa Central na viongozi na hawa nini na viongozi wengine wachache wachache, lakini si Kalonzo Musyoka. Mimi nashangaanga watu wakitusi Kalonzo Musyoka kila saa. Ati Kalonzo Musyoka ni bwana. Kalonzo Musyoka ametumika vibaya hizi miaka zote 15 years ametumika vibaya tu kwa sababu sasa amechanuka, akaamua kuacha sasa nisimame nikiwa peke yangu. At least ndio Wakenya wajue mimi sikuwa msaliti, lakini Wakenya ni wale tu wale. Wakenya ni wale wale tu. Hawaonangi ule mtu mzuri, wanaonanga ule mtu mbaya ndio mzuri. Unaona sasa hivi wanasifu Uhuru Kenyatta, wakisema Uhuru Kenyatta ati sasa ni mzuri. 2013, 2017 walikuwa nalia nani? Walikuwa nalia Uhuru Kenyatta. Lakini vile alitoka kwa power akishamaliza kazi yake, akitoka, so wanasema ni mzuri. The same same Ruto vile ataingia, atatoka. Ule president ataingia, hata huyu Matiang'i mwenye anasema, utasikia anasema Ruto alikuwa mzuri. Wataachana na huyo. Lakini wamesahau huyu Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka anaweza kuwa na uongozi hata kama alitengeneza jela. Yenye wanalianga alitengeneza jela. Kwani Ukambani kuna jela gani ilikuwa huko? Sisi tuko na nini? Tuko na Kakamega, kuna huko nini? Kakamega tuko na jela huko. Sukusa. Ukienda huku Nyanza tuko na nini? Kodiaga. Ukienda nini? Hapa Nairobi tuko na Kamiti na tuko Industrial. Ukienda nini Mombasa tuko na Shimo la Tewa. Hapa Ukambani kuna jela gani? Na hii Kamiti iko wapi? Iko Kiambu. Sasa ilibidi atengeneze pia yeye jela. Kama nyinyi Wakamba wenyewe mtaka kupatia Kalonzo kura. Nini? Watu wengine mtaka kupatia Kalonzo kura, mnamuita watermelon, atachukua aje kiti? Eh? Hiyo ndio swali. Hakuna mahali Kalonzo alisaliti Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hakutaka kiti. Hiyo ndio kitu ya ukweli. Kama angekuwa anataka kiti 2007 akiambiwa na haka kamutu kenye kako saa hii, heri akufe, lakini hii kitu tuchukue. Wakikuyu wakakuja wakaweka mili za wanini, mili za Wakikuyu wao. Wakaanza kuandika Omondi Otieno sijui nani. Raila kwenda kuangalia hivi, akaanza kutoa machozi, akasema msiue watu wangu. Akaingia akakuja akaconnection na nini? Na Kibaki. Akakuja akapatiwa nini? Minister. Minister yenye prime minister yenye ilikataliwa na Kenyatta 1963 ndiye alikuja kupatiwa 2007. Sasa hapo naye Kalonzo angepata nini? Hiyo ndio swali inafanga mjiulize. Mtu anataka power, anataka kila mtu anataka kwake. Lakini Kalonzo ndiye anakuwa kizuizi, kila siku ni kutusiwa. Kalonzo hajasaliti Raila Amolo Odinga. Wale watu wenye wanasema Kalonzo alisaliti Raila Amolo Odinga, kila president akiingia kuna ile nini inaandikwa, history inaandikwa, si ndio?
Kabisa.
Inafaa mtuambie mahali Kalonzo je alikuwa vice president, si ndio? Alikuwa na Kibaki vice president. Ama
Niko na Kibaki.
alikuwa na Kibaki, si ndio?
Yeah.
Na sasa kama huyu amekataa na huyu maamua sasa, kama huyu hii naona iko hivi, wacha siniingie huku. Makosa ya Kalonzo iko wapi?
Okay, sasa we kama mwananchi unaona ya kwamba ati Kalonzo Musyoka asiingie kwa serikali, yeye abaki tu kama opposition leader. Ndio ikifika 2027 unaona kama bado pia ako na uwezo ya kukuwa president ama tu atakuwa tu opposition hadi milele na milele, ama unaonaje?
Mimi nataka kusema hivi kama mwananchi wa kawaida. Hiyo ni maswali napenda. Mimi nasema Kalonzo Musyoka. Nataka kuhesabia hivi kama mwananchi wa kawaida, nikisema Kalonzo Musyoka akuwe kwa opposition, but hii ya Rigathi Gachagua asikuwe, kwa sababu hii ya Rigathi Gachagua hii ni ile ya serikali. Na nikisha kuambia naweza kuambia kwa sababu nasema hivyo ndio Kalonzo Musyoka abaki hapo, ndio 2027 hata akishindwa tukue tumechanua wa Kenya. Kuna siku mimi nilikaa chini nikapiga hapa content, watu walinitusi. Rigathi Gachagua juzi amekuwa hapa akaanza kupigwa, akaanza kuambia two term. But hiyo two term ni ile wajui yeye anafanyia Ruto kazi.
So Kalonzo Musyoka yeye akiwa kwa opposition inafaa ashikane na Natembeya. Mtu Natembeya akishikana na Natembeya akuja ashikane na aita hao kina Mudavadi wenye tunajaribu hao akikataa, ashikane na wale watu wenye wako kwa ile opposition ijui siri ya serikali na Rigathi Gachagua. Hii ata maintain 2027 akuwa amechanuliwa akijua huyu Matiang'i anakuja kuingia 2032. Sasa yeye a maintain kukua kwa opposition na ajitete, asijaribu kuingia kwa serikali. Akiingia kwa serikali ataitwa watermelon bado. Sasa watasema juu kumbe alikuwa alisaliti Kibaki, alisaliti Raila Amolo Odinga, sasa hivi ameingia kwa serikali. Lakini saa hii abaki tu kwa opposition, alafu 2027 asimame. Mimi niko ready nianguke na Kalonzo Musyoka, hata Natembeya kama hata simama, but nianguke na nani? Na Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio kitu nasema, nitaanguka na Kalonzo Musyoka, nirudi na yeye, nianguke na yeye. Asanteni.